Kwa majina naitwa GREY CCM. Sina majina matatu, na majina mawili tu. Nje ya CCM vurugu inakuwa kubwa sana. Mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, nikasema ngoja na mimi nimfuate nyuma. Nikasema namfuata kakaangu Msigwa, nikasikilize pini kidogo. Tangu sisi wengine dini na CCM, hatuna vitu vingine. Nyinyi leo tuna wenye viti na wajumbe, tunawaombeni. Wako waliobaki hapa, wako watu wameachwa, wapya mpo hapo, mtazame mwenzako uliokuwa naye safari iliyopita, upo nayo? Kama upo nayo, matendo yamemwangusha. Na tutawaacha wengi safari tunayokwenda hiyo. Wenye chama sisi hapa, sisi hatuna vyeo, kazi yetu mdomo. Kwenye eneo hilo tuelewane. Wewe utavaa cheo chako miaka 5 utaondoka, utatuharibia chama chetu miaka 5 utaondoka, sisi tupo. Nafikiri wengi mna kumbukumbu hapa. Sisi tumekuja kuomba kula hapa, kiwanja kilikuwa kule, saizi wamejenga. Tumekuja wadogo kabisa. Saizi mvi kibao kichwani. CCM. Tunawaombeni. Mna dhamana za watu huko mnakokwenda. Mimi na uhakika mnashinda. Pale penye shida tunakwenda kuweka nguvu. Tumeelewana eh? Pale penye shida na muwe wawazi, makatibu tawi, viongozi wa kwenye matawi muwe wawazi. Jamani, mwenzenu hapa na hali mbaya, kwa sababu ukipoteza mwenyekiti wa mtaa, tunakwenda mbele kwenye udiwani na kwenye ubunge, unakuwa mtu wa mwisho kupigiwa simu. Tumeelewana eh? Makatibu tawi, viongozi wa kwenye matawi, mpo wanne pale kwenye tawi lako. Yaani ukipoteza kwenye mtaa wako, tunakwenda kwenye kumtengeneza diwani, kumtengeneza mbunge, kumwandaa mbunge, utakuwa wa mwisho kupigiwa simu. Maana utakuwa una maana. Hamtaka nikushinda tukuite wa nini? Una ushawishi. Tumeelewana eh? Kwa hiyo kule usiseme eti mimi nampigia vita mwenyekiti wangu wa mtaa anguke, sikumtaka. Sifa kubwa ya kushinda kwenye mtaa wako, viongozi ndio mnaanza kupata kabla ya mgombea. Mwenyekiti wa tawi, mwenezi na katibu wake na wajumbe wako, mnapata sifa nyingi kwenye chama. Tumeelewana ndugu zangu? Wakidondoka hao sisi tunawahukumu nyinyi, hamtarudi tena, mtabaki kama Grey. Sasa bora ya Grey ana shati na kadi, lakini bila heshima. Ila nyinyi hamtakuwa na heshima. Nendeni mkapiganie nafasi zenu, hao warudi. Kurudi kwa hao ndio nafasi zenu kuwa salama. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Ndugu zanguni, miuli ule muhuri wako unaopewa kule mwenyekiti, ule ndio unaangusha sisi. Tumeelewana? Kuuza viwanja, kuuza majengo, kuuza nini, mnagombana wenyewe kwa wenyewe huko. Matokeo yake muhuri unakaa kwenye begi, unatembea nao miaka 5, hautarudi tena. Tumeelewana eh? Mjumbe wa kamati ya siasa huyu kabla hajatoka anakukata kwanza wewe. Na sisi Msigwa hatuna sababu ya kumwacha. Tutaenda naye, mtamuona huyu mpaka anashika mkongo. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa sababu tunajua huyu ukitaka kumnunua hela hiyo huna. Ukienda kwa uongo, huyu anawajua waongo kwa sababu anakaa na watu wengi. Tumeelewana ndugu zangu? Tunawaombeni wenye viti mnaorudia nafasi zenu, mkafanye kama mlivyofanya, muongeze mara mbili yake. Mwiko mkubwa wa mwenyekiti wa mtaa kumuomba mwananchi wako chochote anapotaka msaada. Sijui tumeelewana? Yaani mwenyekiti wanapokuja watu na makaratasi yao wanataka maelekezo kutoka kwa kiongozi waliyemchagua, wewe unamwambia una shilingi ngapi? Yaani unataka kununua, yaani kula aliyokupigia haitoshi, unataka hela. Mmesikia kina mama? Yeyote akana katika hao waliokaa hapa, viongozi hao.
Yoyote atakayekuja kukuomba hela, msije mkawa mmegombea kwa sababu ya njaa. Tuelezane ukweli hapa. Tunataka mkatoe huduma, mkipe heshima chama chetu, sio muende mkatafute hela. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nisije nikamaliza muda wa mgeni rasmi, mimi pini yangu imetosha, ila kesho tutapita pita kwenye ile mitaa ambayo ina minong'ono minong'ono, tukakae tukazungumze vizuri, tukipe heshima chama chetu. CCM oyee!